Mzee Kamwe, ndani ya Ruangwa mmeweza kutafuna mfupa wa Namungo.
Yeah, bado tunaendelea kupambana. Tunaendelea kupambana. Haiishi mpaka ishe.
Haishi Ushindi wa mabao 3-1 leo umeuonaje?
Mpaka ishe. Ni sehemu ya mpira na mmeona tumeshinda magoli kwa ushindani. Hatujashinda magoli bora tumeshinda. Hatujashinda magoli bora tumeshinda. Tumeshinda magoli kwa ushindani. Kwa hiyo nashukuru sana tumeendelea kupunguza gepu. Kwa hiyo safari yetu ya kurudi Dar es Salaam imekuwa ni nzuri.
Kwani kuna watu huwa hawashindi kiushindani?
Sisemi kwamba kuna watu washindi kiushindani.
Maanake ni kama
Bali kuna magoli yanakwenda hayaelewi kwamba yanakwenda vipi, lakini ndio ushindi unapatikana hivyo. Mpaka watu wameanza kuhoji kwa nini basi.
Namungo mlikuwa kuna wakati mnahangaika sana kuwafunga, imekuwa ni timu ngumu. Leo unahisi nini ambacho kimebadilika?
Ni uimara wa timu. Uimara wa timu, unasema timu unaofanya timu iimarike na tuweze kuwadhibiti. Ni kwamba kocha anajitahidi kucheza kutokana na timu jinsi ilivyo. Haendi na mfumo tu kwa kuwa leo kacheza mfumo huu kesho ataendelea nao, hapana. Anaangalia timu ilivyo ndivyo anavyowekea nani wachezaji watacheza vipi.
Leo Mpanzu anafunga goli jingine tena kwa mara nyingine tena, anasababisha bao. Tangu amerejea kutoka kwenye majeraha mechi ya pili mfululizo anakuwa na impact. Kwako wewe ni mchezaji wa namna gani?
Mimi sioni ajabu. Mimi sioni ajabu. Ile ni kazi yake na ameajiriwa ili acheze ili afunge. Kwa hiyo kama akifunga mimi nishangae nini? Mimi natumaini ni kimoja ya timu ya kutimiza wajibu wake, kuifanya timu imarike na yeye kujiamini, na natumai ataendelea kufunga.
Na kuna maneno yalishazungumzwa hapo katikati. Wengine wakasema mpaka anacheza chini ya kiwango kwa sababu kuna timu ana mapenzi nayo.
Maneno ya mpira ni kama kanga za harusini, kila mtu anaingia na kanga yenye pasho yake. Kwa hiyo tusiangalie maneno, sisi tuangalie utendaji wa mtu. Yeah.
Kama ilivyo kwa Mpanzu, kama ilivyo kwa Libasse GUEYE, baada ya ukame wa muda kadhaa kuto assist wala kufunga, mechi ya pili mfululizo anaingia kambani.
Narudia maneno yale yale. Kwenye sherehe za harusi kuna mipasho mingi. Kuna wengine wanaingia na mipasho ya kusimanga, wengine ya kujenga. Kwa hiyo mipasho ile imewasaidia, wamejenga katika uimara. Kwa hiyo mimi natumai wanatimiza wajibu wao vizuri.
Kuna ile penalti ambayo Simba Namungo amepata dhidi yenu, yamezungumzwa mengi, ni kama ilikuwa ina utata hivi.
Mimi sijaona utata, ni penalti halali. Ni penalti halali, mimi sijaona utata. Ni penalti halali.
Kwa pale hamna maneno maneno.
Sema tu sasa uaga zikitokeaga zikipatikana za kwetu ndio zinakuaga ngumu kutolewa maamuzi. Lakini ile ni sehemu ya penalti halali kabisa.
Baada ya mechi hii inayofuata sasa ni dabi. Kwa namna unavyoiona timu Simba, mko tayari?
Mimi sitembei na matokeo. Natumaini kila mkiniulizaga ili swali waga nalijibu. Mimi natembea na matokeo matatu. Tulipoishia tukifanya ujinga hatutamalizia tulikoishia. Na tukiwa waerevu tutaanzia tulikoishia, na wao pia. Atakayefanya makosa mechi ya dabi ndiye atakayefungwa. Kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote kwenye mechi.